Kwa watu wote wakuitao. Bwana asifiwe. Neno la Bwana linasema kwamba he Bwana, wewe umekuwa Mungu mwenye rehema, Mungu mwenye rehema. Kumaanisha kwa maneno mengine, neno linasema kwamba Bwana ni Mungu wa msamaha.
Hawakumuita Mungu. Haleluya.
Amen.
Hawakumuita Mungu mahali pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakaingia uovu. Haleluya.
Amen.
Hey.
Akasema kwamba tumuumbe mwanadamu kwa mfano wetu. Haleluya. Na basi Mungu akachukua udongo akafinyanga kwa mfano kwazika maishani, sababu hajapata nuru, lakini akipata nuru kwa hakika atapata baraka ya kuishi maisha ya neema. Wakati upepo mkali ulipopiga hiyo nyumba na gharika na mafuriko makubwa yalipopiga hiyo nyumba ikasimama.
Aliyokusudia.
Maana Bwana Mungu ametawanya mifupa zao aliyokusudia wao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ametawanya mifupa zao, maana hawakumhitaji Mungu mahali pale. Bwana Yesu asifiwe.
Nawabariki katika jina la Yesu. Ninawainua katika jina la Yesu. Wale ambao hawana kazi wache wapokee kazi yao. Wale ambao watoto ni wagonjwa wache wakaweze kupona katika jina la Yesu. Kama wewe ni mgonjwa, amini tu unapotazama hii, nataka kwenda kuomba na najua kwamba Mungu atakuponya. Kama huna kazi, Mungu anaenda kufungulia kazi. Kama umefika mahali umefinyika, hauna msaada, hauna rafiki, kuanzia leo Mungu ndiye rafiki yako katika jina la Yesu Kristo. Sasa wacha tukaweze kuomba na uamini, yule mwenye hujaokoka uokoke, maana dunia imechange sasa wakati wa kitambo. Sasa unapotazama kuna njaa, watu wanalia, watu wanapikana, watu wanauana. Hii ni ishara ya kukuja kwa Yesu Kristo. Sasa amini, kama hujaamini uamini leo umpokee Yesu Kristo. Wacha tukaweze kuomba. Baba, katika jina kuu la Yesu Kristo, Baba, ninaleta huyu mtazamaji mbele zako ambaye anatazama siku ya leo. Baba, ninambariki yule ambaye Jehova amehangaika kwa maisha yake, amesema anataka kukata tamaa, hana mahali pa kwenda. Nataka kumbariki maana hana kazi, nataka kumbariki maana hana hata pesa Baba ya kulipa nyumba. Nataka kumbariki katika jina kuu la Yesu Kristo, ya kwamba Baba ukaweza kumbariki, ukaweza kufungua njia na madirisha, ukaweza kumbariki. Baba, nataka kuombea huyo mama ambaye anataka kukata tamaa, bwana yake amemwacha, watoto wamemwacha, hana mahali pa kwenda. Yehova, ninasema ya kwamba wewe ndiye rafiki yake Baba, ukaweza kushuka na kumpigania na kumwezesha, maana wewe ni Mungu. Nataka kuombea huyo mama ambaye wanasema ya kwamba hana mtoto, watu wengi wamemtenga kwa muda mwingi. Leo hii nakutabiria katika jina la Yesu ya kwamba Mungu alimbariki Sara, nawe atakubariki katika jina la Yesu. Baba, nataka kuombea huyo kijana mwenye hana kazi, Baba amehangaika, ninakutabiria leo, siku ya leo, ya kwamba utapata kazi katika jina la Yesu Kristo. Baba, ni asante maana unastahili sifa na utukufu. Natakaza yule ambaye mtazamaji mahitaji yake Baba unamjua, naombea kila mmoja mahitaji yake mwenye ananitazama leo hii Baba, ukaweze kumfungulia, maana wewe ni Mungu wa Israeli. Machache katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen. Asante sana ndugu yangu, uwe na imani na uishike na hiyo imani, na najua kwamba Mungu atakubariki na Mungu atakuinua. Ukitaka kunipata katika YouTube ni Pastor Joseph Simiyu Wafula, na katika nyimbo za Injili utatupata hapo Wamkachi, tuko pale, na Mungu awabariki na Mungu awainue katika jina kuu la Yesu Kristo. Ninasema hayo yote na ninaamini kwamba Bwana wa majeshi atawabariki. Asanteni sana, Mungu awabariki na Mungu awatakase. Amen.